Kama ambavyo waga nasema kuna maisha baada ya mtu kupata VVU, ndivyo ambavyo tunasema kuna maisha hata baada ya kufunga ndoa. Kutafuta hela hakujawaiga kukoma.
Maana
Na mchaka mchaka wa hii dunia bwana haujawaiga kukoma. Leo ukijenga ukamaliza, bado utagundua kuna mambo mengi sana yanakuhitaji.
unagundua huna gari,
Unagundua huna gari na shughuli za mjini zinakutaka uwe na gari.
unagundua kwamba kumbe kila siku nahitaji ule,
Ukioa unagundua kumbe huyu mwanamke anahitaji matumizi. Kuna kuvaa, kuna nywele, kuna kucha na mambo mengine mengi sana.
nahitaji kuvaa.
Leo bwana tuko hapa Mnazi Mmoja. Niko na ua langu bwana. Niko na mzee mwenzangu.
Wameniambia umeoa mzee, niko na mzee mwenzangu. Hebu tuone tuoje.
Wazee wawili tumekutana. Wazee wawili tumekutana.
Alafu tumebondi, alafu tunaelewana, alafu kuna watu wanakosa utulivu.
Pipa na mfuniko sana.
Mtusamee, ni vitu ambavyo tayari sisi Mungu kasha connect kwetu.
Ndio onyeshe pete sasa. Ndio onyeshe pete. Saizi tunakula vya halali, saizi tunakula vya halali, hatuli vya haramu. Saizi tunavyokula vimetakaswa.
Wewe umefanya nini?
Tena vimeombewa madhabahuni. Saizi tunavyokula vimeombewa. Hey guys, wale bwana, wale waviu ambao mko busy sana, yani wewe uko busy for nothing, yani busy for nothing.
Tutume.
So tutume bwana. Ya, kama hapa saizi tumekuja tushamchukulia mtu kifurushi chake cha miezi 6.
Kiko humu, kiko humu. Tunampelekea ofisini.
Unaona na begi letu hilo hapo.
Kuna vifurushi humu.
Tunasubiri tumpelekee ofisini tumkabidhi mzigo wake, turudi kwetu Chanika.
Tuendelee na maisha mengine yaendelee. Kesho sijui nani atatutuma, lakini tuko tayari.
Maisha mengine yaendelee. Bado tupo tayari.
Tuko tayari. Tutume sisi, tuko tayari.
Usiteseke ndugu yangu, usiteseke.
Na kuna wakati mwingine mtu anawaza imeshafika tarehe ambayo yani ukifika pale huna uhuru. Maana nawaonaga watu wanavaa wakina Sofia nyie, wakina Devota. We ni kabu na wewe wapi na wapi? Haya, nitume sasa.
Basi tutume sisi, tutakuletea namba zetu za simu
Tutume sisi. Madamu tu isiwe siku yako ya kipimo.
0659 409 447. Tutakuletea mzigo wako vizuri kabisa.
Ni watu ambao tunatembeza huduma yako mahali ulipo, tunakufikia, hakuna atakayejua.
Kwa usiri, kwa usiri. Hakuna lazima tukupate ofisini kwako. Yaani tunakutana hapa hapa kwenye kituo hapa hapa hapa. Yaani hapa hapa kwenye kituo njiani tunakutana hapa tunamalizana.
Vyovyote utakavyoona wewe urahisi ni wapi huduma ikufikie, lakini tutume, tuko tayari.
Asante.